You're there. I think the other locals, kana huyu kwa mfano huyu Nzangi si akaribie hapa, asimame hapa karibu badala ya kukaa hapa kwa nani, kujeni tu, tunajipanga mapema so that mnaweza kuona maprincipal vizuri. Sasa mimi jana tulikuwa na kikao maalum cha wana Wiper Patriotic Front Wazalendo. Hata tumepindua jina, tunajiita Wazalendo. Nyinyi ni wazalendo? Hebu wazalendo tuweke mkono juu. Wazalendo ndio mtakomboa nchi hii. Mtaikomboa nchi hii kutoka kwa uongozi mbaya wa William Ruto. Nyinyi mko tayari? Sababu hii haitakuwa siasa ya kawaida. Hii ni kura ya kujiokoa na kujikomboa na kukomboa nchi. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Watoto wanauawa, anasema wapigwe risasi Maguru. Alisema hivyo. Na sisi jana tulisema, yeye alisema watoto wapigwe risasi Maguru, na sisi nasema mko tayari kumpiga risasi? Wangapi wa tayari kupiga Ruto risasi? Hiyo risasi haitakuwa ya Maguru kama yeye. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Harambee! Yaani hiyo risasi moja kwa kupiga kura, vijana Gen Z, kina mama, wazee, na hakuna kugawanya mlima. Kwanza mlima imepasuka, sio kupasuka, imetambaa. Imetambaa mlima. Hata mimi niko kwa mlima, mnipigie makofi. Si namna hiyo? Wangapi wanaamini Kalonzo ni wa mlima pia? Na spokesman ya jamii ya mlima anaitwa Riggy G. Hata yeye alimwambia Ruto, wacha kusumbua Kalonzo. Ukitaka kuongea na Kalonzo ongea na yeye. Yeye ndiye spokesman. Wangapi wanasema spokesman ya jamii yote ndio hiyo? Lakini pia tunashangilia dada yetu Martha Wangari Karua, mama ambaye haogopi, arudi nyuma. Na mimi kama vile alisema Martha akipatiwa hiyo bendera, mimi nitamuunga mkono tu kama vile ambao alimuomba mkono. Kama ni Riggy G, Ruto anakimbizwa kama ile baiskeli ya kuibiwa, sio? Kama ni ndugu wa Malwa, wa mtoto wa Ingo, Waluhya wote wameungana, Wamasai wote wameungana, na hata Wambere. Unajua huyu mtu anaitwa JB Muturi ni Muombe na Lenny Kivuti ambe. Hakuna Muombe na Mukamba, hawa ni kitu kimoja hawa. Kwa hivyo hii timu yote hii tunashikana kwa kauli moja kukomboa nchi yetu. Elimu imeharibika, wazazi hata wajui wapeleke watoto university wakafanye nini, kwa sababu university yenyewe walimu wamegoma, hakuna mahala pana usalama. Lakini ile mbaya zaidi ni kupiga. Hakuna rais duniani, hata dikteta yule dikteta mkubwa wa huko wakati ule wa Second World War alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Haiwezekani mtu kuwa dikteta aina hiyo, waambie watu yako wapigwe risasi kwa miguu, kwa sababu kijana mmoja anaitwa Rex Masai alipigwa risasi na akafa. Kwa hivyo hii peke yake itampeleka Ruto nyumbani. Na hana heshima duniani kote. Heshima ya Kenya imezushwa chini na uongozi mbaya wa William Ruto. Kwa hivyo sisi tumejitolea, tumepata ukakamavu, tunajua nchi yetu. Na mimi nikasema kama Kalonzo itakuja niwaambie wakati wa kujikomboa ni sasa. Lazima wewe sasa kila mtu awache maneno, sio kupiga kura as I said, kura ya kawaida ni kura ya kujikomboa. Hata chama cha Martha kinaitwa Jikomboe, na ufanye nini ingine Martha? Tuungane tujikomboe. Hiyo ndio PLP. Na pia kumbukeni kuna DP vile vile ya Mzee Kibaki, na zote sasa tumeshikamana. Tutahakikisha hakuna sibling rivalry.
Ikiwa kwa mfano naona Anna Mwea hapa, yule ambaye tunajua these days even artificial intelligence inatuonyesha kama candidate wa sikiza nguvu, sikiza ground, ndiye ako mbele, zote tunamuunga mkono, si namna hiyo? Kama vile tumesikia Mheshimiwa Karis pale Mbeere North wa chama cha DP ndiyo ako na ushawishi mkubwa, zote sasa tuna support yeye, tukijua kwamba watu wa Mbeere North kwanza wao wenyewe ndio watashikilia mambo yao. Singetaka kuongea sana, lakini nawashukuru wale ambao walikuja Uhuru Park jana, waliona maajabu, Kenya mpya ikizaliwa, Kenya ya watoto ambao wako tayari kukomboa nchi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, tuko na mtoto wa Ingo, mheshimiwa aliyekuwa waziri.